Usafiri wa ndege na kampuni ya KQ zimeanza tena hii leo. Hii ni baada ya mahakama kuamuru marubani waliogoma kwa siku 4 kurejea kazini. Wasafiri wengi walipata kuathirika kufuatia mgomo huo. Hebu tupate taarifa hiyo.
Wakizungumza baada ya kikao hicho, maaskofu kutoka makanisa mbalimbali katika kaunti ya Bungoma wanapania kuandaa sherehe ya kutoa shukrani tarehe 11 mwezi huu ili kuwashukuru wakazi wa Bungoma kwa kudumisha amani.
Wa Kabuchai, Bishop Wycliffe Wasike.
Viongozi hao wamesifia kaunti ya Bungoma kwa kuonyesha nidhamu ya juu wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, huku wakiwarai
Well, they just told me my flight, there's no flight. And unfortunately, the most annoying aspect is that since yesterday I've been trying to get in touch with the airline because I was told that there was a possibility of flight reschedules. No one was responding. I got in this morning, went through until I got to the counter to check in, only to be told that the flights have been cancelled.
So my name is Shadrack Were. I'm traveling to Johannesburg this morning. I was supposed to travel tomorrow, according to what I was told, but good enough, they have changed it, so I'm going to travel this morning. It had been a hectic. I remember 2 days ago, I had to sleep in Johannesburg. There was no flight. I lost my phone because I was being tossed back and forth, go check this, go check that, and someone picked my phone. I could not get it. Then finally I came to Nairobi and I had to go back today because there is something that I'm going to attend there.
It seems there are some good news today.
Yeah, today I think it's very good. If you look at the tent, it's very calm. There are not so many people, so I think everyone is being sorted out. People are going to travel as per plan, so I think it's really good news. It's really good news.
Na mtazamaji, urejeo wa marubani umerejesha tu imani kwa wengi, kwani wengi walipata kupoteza kutokana na matatizo ya kutosafiri.